Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Ushawahi fikiria kuwa si binadamu pekee ndiye anaweza kuwa mrembo na hata kushindania taji la urembo duniani, bali hata wanyama nao wanaweza kuwa na mashindano ya urembo, yaani kwa binadamu tunaita mashindano ya ulimbwende. Twende pamoja tukaangalie kunani huko Saudi Arabia. Mwandishi ni Roda Makama, mimi naitwa Tausi Khalifa. Najua hili litakushangaza kwani watu wengi wamezoea kuona mashindano ya urembo yanafanywa na binadamu na si wanyama. Huko Saudi Arabia huendesha mashindano ya urembo wa ngamia. Ngamia ni mnyama anayependwa sana kufugwa nchini humo ili kuenzi utamaduni wao. Kwa nini nchi ya Saudi Arabia wamemchagua ngamia kuwa nembo yao? Kwa karne nyingi, ngamia ni mnyama aliyependwa kwa kusafirisha bidhaa katika jangwa la peninsula ya Arabia. Hii ni baada ya kutoweka kwa mnyama ng'ombe kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Ngamia ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuhimili hali ya ukame, lakini ng'ombe hawezi kabisa. Hivyo ilisababisha ng'ombe kufa na kupotea, na hapo ndipo ufugaji wa ngamia uliposhika hatamu katika nchi hiyo, na hutumia maziwa na nyama ya ngamia kama chakula kwao. Nchi nyingi zina nembo, lakini nchi ya Saudi Arabia imechagua nembo ya ngamia kuwa kama utambulisho wao katika nchi nyingine. Katika nchi ya Saudi Arabia kila mwaka maelfu ya ngamia hushindana kwenye tamasha la Mfalme Abdulaziz. Hutolewa zawadi ya fedha na tuzo kwa ngamia mwenye kasi kuliko wote, aliye na tabia nzuri na kubwa zaidi, yule mrembo kuliko wote. Mashindano ya ngamia Saudi Arabia kwa mara ya kwanza yalifanyika mwaka 2000. Mwaka 2017 ngamia 30,000 walishiriki kwenye tamasha la Mfalme Abdulaziz, ambapo washindi walikuwa katika makundi sita. Kila mmoja alipata dola milioni 5.3 pamoja na taji la Miss Ngamia. Kama ilivyo kwa binadamu, kuna vigezo na masharti ya kuingia kwenye mashindano hayo. Mashindano hayo yanahusisha ngamia wa kike tu kutoka Saudi Arabia. Hakuna ngamia kutoka nje ya nchi yoyote walioruhusiwa kushiriki katika mashindano hayo. Wamiliki wengine hutembea na ngamia wao kwa siku kadhaa jangwani kwa lengo la kujiandaa na sherehe za ushindani. Kabla ya mashindano, ngamia wa kike hulishwa lishe rasmi ya shairi na karafuu ili waonekane bora zaidi. Aidha, ngamia hukaguliwa na madaktari wa mifugo ambao huangalia kama wana maambukizi ya magonjwa na kutambua ishara zozote za udanganyifu kwa kutumia kifaa maalum cha kuangalia asili yao. Ni nini kinamfanya ngamia aonekane mrembo? Wasimamizi huweza kumwangalia ngamia katika nyanja tofauti kama vile kimo cha urefu wake, ukubwa wa kichwa, ukubwa wa nundu, mashavu mapana, ukubwa na muonekano wa masikio, midomo ya kunyong'onyea, nyuso zao, misuli yao, mwendo wao na muonekano wao kiujumla. Vile vile tamasha hilo lina mashindano ya riadha ya ngamia na kuonja maziwa ambapo fedha taslim dola milioni 57 hutolewa. Mwaka 2018 ngamia 12 walipoteza sifa za mashindano ya urembo nchini humo baada ya wamiliki wao kuachwa masindano ya kubadili maumbile. Lakini majaji waligundua kwamba kuna udanganyifu umefanyika na baadhi ya wamiliki kwa lengo la kupata tuzo na fedha. Mtandao wa habari wa The National uliripoti kuwa wamiliki walitumia dawa ya Botox kwenye midomo, pua na taya, ambapo dawa hiyo inaongeza maumbile ya ngamia na kuonekana ana kichwa kikubwa, pua kubwa, mdomo mkubwa na umbile la kuvutia. Kabla ya tamasha hilo, vyombo vya habari vya Saudi Arabia viliripoti kisa cha daktari wa wanyama kukamatwa akiwapasua ngamia hao ili kuwabadilisha ukubwa wa maumbile yao kwa kuwachoma sindano ya dawa. Kwa utaratibu uliowekwa kwenye mashindano hayo, kwa yoyote atakayepatikana na makosa ya udanganyifu atapewa faini na kufungiwa ngamia wake kutoshiriki tena mashindano ya urembo nchini humo kwa miaka 5. Kwa Saudi Arabia, mashindano hayo yana thamani zaidi ya fedha, kwani huwapatia ufahari na heshima. Na katika kipindi cha mashindano, familia nyingi hukusanyika kuweka kambi kwa ajili ya kushiriki sherehe hizo, ambapo ni fahari kwa familia na taifa kiujumla. Watu wengi wanapenda kuwa wa kwanza katika mashindano hayo kwa sababu kuipata nafasi hiyo hujenga umaarufu kwa familia iliyoshinda na kuweza kujulikana kupitia vyombo vya habari na kupata pesa za kutosha. Watu hununua ngamia, huwahudumia na kutumia pesa nyingi kwa lengo la kuwa washindi kwenye mashindano hayo. Ngamia atakayeshinda katika mashindano hayo anaweza kupigwa mnada katika banda ambalo ngamia wa juu wanaweza kuchukuliwa kwa mamilioni ya fedha. Na hayo ndiyo maajabu ya huko Saudi Arabia. Eti ngamia nao ni warembo kweli kweli na wanaweza kushindania taji la urembo kama binadamu wa kawaida. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe hapo chini, pia maoni yako mtazamaji. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anayetikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.